Zitakazokuja milioni 800 tunataka zikajenge nyumba za watumishi kwenye hospitali zetu 67. Kwa hiyo sijafanya mahesabu nyumba ngapi, lakini angalau tu hata tukipata nyumba 10. Kwa hiyo muhimu hapa sasa, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, sijui mnajenga wapi, tunajenga wapi? Lazima muwe na watu wa mipango miji wafanye layout, nyumba mnaenda kujenga wapi. Lakini kuna nyumba za wakuu wa idara.
Kwa hiyo ombi letu jingine kwa serikali, kama wanafunzi wa Matombo ambao tunakaa day scholars, sisi tunaweza nyumbani, tunaomba kama ingewezekana tuwekewe hostel kwa tunaokaa mbali, ili iwe rahisi hasa kwa wasichana, kwa sababu tuna face changamoto nyingi sana njiani. Ubovu wa majengo, lakini pia tuna madarasa machache kama mnavyoona. Sisi form 2B tumepata shida sana. Ukiangalia tulikuwa tunahama karibia kila wiki tulikuwa tunahama madarasa kwa sababu tuna madarasa machache.
Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba utusaidie kutujengea library ya kisasa.
Good. Hamna library.
Ipo ila yani hamna vitabu vya kutosha.
Kwamba tangu shule hii ianzishwe mwaka 1947 na kukabidhiwa serikali mwaka 1988, hakuna hata darasa moja ambalo limeongezwa, limejengwa kwa kutumia fedha za serikali. Sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tunaenda kuweka historia hapa. Tutajenga madarasa 4, lakini pia tutajenga bweni moja kwa ajili ya watoto. Watoto wangapi? Watoto 80.